Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin habibina Muhammadin sadiqil amin wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi ghurril mayamin, amma ba'd. Allahumma ij'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun, waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun, waj'alna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Watukufu katika imani, baada ya kumshukuru na kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumswalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya tuliyoisoma ni aya ya 10 katika surati Al-Hujurat, aya ambayo Allah ameifungua na adatul hasri, innama biqasri sifa ala al-mawsuf, innama almu'minuna ikhwa, hakika si nyinginelo waumini ni ndugu. Sifa ya pekee kwa waumini ambayo ni kubwa kuliko sifa yote ni kuwa wao ni ndugu. Na kwa kutumia hasri hii anatuonyesha Allah tabaraka wa taala kwamba udugu wa dini ndio udugu wenye nguvu kuliko udugu wa nasaba na udugu wa damu, kwa sababu udugu wa nasaba na wa damu unapata nguvu kwa udugu wa dini utakapokuwepo. Utakapokosekana udugu wa dini, udugu wa nasaba na wa damu nao pia unatoweka. Kwa hiyo udugu wa Waislamu wao kwa wao ni udugu wenye nguvu zaidi kwa Allah tabaraka wa taala kuliko udugu ule wa kuzaliwa, kama itakosekana Uislamu kati yao. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu, hakika ya Waislamu ni ndugu. Fa aslihu baina akhwaikum, basi suluhisheni kati ya ndugu zenu. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ameyasema katika hadithi mbalimbali kutilia msisitizo, lakini kuifasiri hii aya ya Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, almuslimu akhul muslim, Muislamu ni ndugu wa Muislamu, asimwachie kama anadhuriwa, wala asimdhulumu Muislamu mwenziwe, na wala asimdhuru. Bihasbi mri'in, Allah Mtume anasema inatosha kwa mtu yeye kuwa ni Muislamu pale anapokuwa hamdharau ndugu yake Muislamu. Maana yake kinyume chake itatosha kwa mtu kuondokana na udugu wa Kiislamu pale anapomdharau na kumwachia ndugu yake Muislamu. Maana yake udugu wa Kiislamu ni udugu ambao unatakikana kuwe na mshikamano ndani yake wao kwa wao. Akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa talatufihim kamathali jasadi wahid, mfano ya Waislamu, mfano ya waumini katika kupendana kwao na kushikamana kwao ni kama unavyoona mahusiano na mshikamano wa mwili mmoja.
Idha shtaka minhu udhu, katika mwili mmoja kiungo kinapopata mushkeli wowote kupelekea mwili wote kulala na homa na kujitesa usiku bila kupata usingizi. Kidole tu cha uma, lakini macho hayapati usingizi. Mkono tu wa uma, basi utafanya mtoki, utafanya hivi kutokana na ushirikiano wa mwili. Na ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofananisha udugu wa Waislamu kwamba uwe kama ulivyokuwa mshikamano wa kiwiliwili kimoja. Kiungo hiki kikipata mushkeli na shida, kinapelekea kiungo kingine kupata madhara. Haya yote ni kuonyesha namna udugu wa Kiislamu ulivyokuwa na pawa na nguvu kuliko hata udugu ule wa kuzaliwa, kama utakuwa ndani yake hamna Uislamu. Allah tujalie kubakia katika Uislamu. Fa aslihu baina akhawaykum, alfa'u fa'u fasiha, basi suluhisheni kati ya ndugu zenu wanapokosana, muwasawazishe hao, msiwaachie au ni ndugu. Wattaqullaha, na muogopeni Allah, la'allakum turhamun, ili mpate kupata rehema za Allah tabaraka wa taala. Maana yake mkiwa mnakinzana nyinyi kwa nyinyi, au wanatokea watu katika nyinyi wanakinzana, mkasimama kati kuwasuluhisha, maana yake wanapopatana ndugu wawili wale, Allah anateremsha rehema zake. Maadamu itakuwa wamekubali ile suluhu yenye kupita katikati yao. Lakini kama kuna ambaye hatakuwa na utayari wa kukubali suluhu inayopita, maana yake huyo atabakia kwenye ghadhabu za Allah tabaraka wa taala, maana amekusudia kuharibu udugu kati yake yeye na ndugu yake kwa kule kukataa suluhu. Wasuluhu khair, na kukubali suluhu ni jambo la kheri ambalo linapelekea rehema za Allah tabaraka wa taala kuwateremkia wale ambao wamekubali suluhu, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, fa aslihu baina akhwaykum wattaqullaha la'allakum turhamun, rekebisheni matatizo, suluhisheni kati ya ndugu zenu na muogopeni Allah tabaraka wa taala ili mpate kupewa rehema, ili mpate kurehemewa na Allah tabaraka wa taala kwa kule kukubali suluhu na wale wengine kusimamia kule kusuluhisha kati ya wenye kugombana. Kwa hiyo jambo la kusuluhisha ni jambo lenye kheri kwa wenye kusuluhisha, lakini jambo la kukubali suluhu katika wenye kugombana ni jambo ambalo husababisha rehema za Allah tabaraka wa taala kuwateremkia watu wa namna hiyo. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhunna. Enyi ambao mmeamini, isidharau jamii kuidharau jamii nyingine, wasidharau watu wadharau watu wengine. Asa an yakunu khairan minhum, huenda wakawa wao ni bora kuliko hao wenye kuwadharau. Imekuja kwa ismu jamu jamu, tumeelewana eh? Qaumu ni ismu, tunaweza kusema ni ismu jinsi ambayo la mufrada lahu fi lafdhihi, haina mufrad katika lafdhi yake, na mara nyingi inapokuja qaumu ina shamil wanaume na wanawake. Tumeelewana eh? Allah tabaraka wa taala alipowazungumzia kaumu Lut, alipowazungumzia kaumu Ad, alipozungumzia kaumu Thamud, hawakuwa wanaume peke yake wanaoripotiwa kwa ghali, bali walikuwepo wanaume na wanawake katika makosa. Na adhabu za Allah tabaraka wa taala ziliposhuka, zilishuka kwa watu wote, wake na wanaume, maadamu walikuwa kwenye makosa. Ndiyo maana ya neno qaumu, wanasema ni ismu jinsi yashmalu jamii al-afrad mudhakkar wal muannath. Lakini hapa Allah tabaraka wa taala qaum ameizungumzia wanaume hasa, kwa sababu baadaye ikaja habari za wanawake.
Baadhi ya mufasirina wana makala wamesema kwamba ilitosha kuwa kaumu iwe ni shamili kwa wanaume na wanawake, lakini ikaja wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna, kwamba wanawake nao afrada Allahu bihinna bidhikri lianna sukhriya fi haqqihinna ashad wa akthar. Wallahu a'lam. Hapa wanawake wametajwa peke yao kwa sababu dharau kwa wao ni jambo ambalo liko sana kuliko wanaume. Dharau kwa wanawake, tabia hii kwa wanawake, baadhi ya mufasirina wanasema Allah amewataja pekee hapa, pamoja walikuwa wanaingia kwenye wala yaskhar qaumun min qaumin, la yaskhar qaumun min qaumin, ilikuwa wanawake na wanaume wanaingia katika maneno haya, lakini Allah kwa kutia msisitizo kwamba tabia hii kwa wanawake ni ashad, ni kubwa sana, ya kudharauliana, kusengenyana na mengineyo katika hayo. Ndiyo maana akawaangalia makala yao na tabiri yao peke yao, pamoja kule nao pia walikuwa wanaingia. Wallahu a'lam. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la yaskhar qaumun min qaumin, isidharau jamii, wasidharau watu min qaumin, wadharau watu wengine. Asa an yakunu khairan minhunna, huenda wakawa wale wenye kudharauliwa ni bora zaidi kuliko wale wenye kudharau wenzao. Na ukiangalia jambo hili limo katika jamii zetu, pamoja siyaki inaonyesha waliotangulia huko, lakini dharau kabila hili kudharau kabila lile, jamii hii kudharau jamii ile, watu wale kudharau watu wale, ni mambo ambayo tuishi nayo. Lakini Allah tabaraka wa taala anasema huenda wale wenye kudharauliwa wakawa ni bora zaidi. Imekuja kwa hizi tafdhili, tumeelewana eh? Asa an yakunu khairan minhu, huenda wale wenye kudharauliwa wakawa ni bora zaidi. Na wote ni bora, hao wenye kudharau ni bora na hao ni bora katika sifa za Uislamu wote, lakini wale wenye kudharauliwa huenda wakawa ni bora zaidi mbele ya Allah. Huwezi kujua kati ya mtu na Mola wake wana siri gani usiku. Huwezi ukamwona mtu wewe asubuhi ukamchukulia mtu poa tu kawaida, lakini wallahi hujui wewe usiku ana mahusiano gani na Mola wake, ukawa unajitafutia madhara, unajitafutia vita na Mola kwa sababu ya kumdharau yule mtu ambaye mchana umeona ni wa kawaida kawaida. Huenda yule ana alaka kubwa na Allah tabaraka wa taala, ukajiingiza kwenye madhara bila kujua. Kwa hiyo usidharau usiomjua, lakini hata unamjua pia usidharau, kwa sababu huwezi kujua ana manzila gani. Kuna wanadamu wana manzila makubwa, pamoja mwaona ni watu duni, alaka zao na Mola wao, watu wanapolala wao hawalali, wao husimama qiyamul layl, kulia na Mola wao usiku. Asubuhi mwaona mko pamoja nao kwenye mabaraza yenu, kwenye nini, hujui usiku alikuwa na mazungumzo gani na Mola wake. Ukamdharau, ukaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo Allah anatahadharisha, anasema asa an yakunu khairan minhunna, huenda hao wakawa ni bora zaidi kuliko hao wenye kudharau. Wala nisaa'un min nisaa, na wala wanawake wasidharau wanawake wenzao. Asa an yakunna khairan minhunna, huenda hao wenye kudharauliwa wakawa ni bora zaidi kuliko hao wanawake wanaodharau wenzao. Huwezi kujua mwanamke yule naye ana alaka gani na Mola wake, ana daraja gani mbele ya Mola wake tabaraka wa taala, ukajitafutia matatizo makubwa. Wala talmizu anfusakum, na wala msiziaibishe nafsi zenu. Allams wal aib, msiziaibishe nafsi zenu kwa lamsi wal hams. Wailul likulli humazatin lumaza. Allams ni kumwaibisha mtu kwa kutumia ima kope au midomo ukambehua.
Akapita kufanya hii ni alhams au ukabegua macho kuashiria kwamba ni ukweli au fulani. Hii ni humaza, imekuja kwa sigha mubalagha, wailu likulli humazatin lumaza, ole wao wenye kuwaibisha wenzao kwa ndimi na kwa macho, kwa kuashiria kwa jicho au kuashiria kwa mdomo, kumbehua na kumfedhesha mtu njia hii. Kwa hiyo Allah anasema wala talmizu anfusakum, msiziaibishe nafsi zenu. Maana yake unapomfedhesha mwenzio Muislamu ni sawa kujifedhesha wewe, kwa sababu Allah anasema innamal mu'minuna ikhwa. Umeelewana? Waislamu waumini ni ndugu. Kwa hiyo unapomfedhesha mwenzio, maana yake kujifedhesha wewe mwenyewe Muislamu, kwa sababu Muislamu ni ndugu yako, jamaa yako. Ndio maana Allah anasema wala talmizu anfusakum, msijiaibishe ninyi wenyewe kwa wenyewe. Wala tanabazu bil alqab, na wala msibatizane majina mabaya. Laqab, alqab jamu ya laqab, msibatizane majina mabaya. Kuna watu wanabatiza wenzao majina, wenyewe hawataki kwa majina hayo, lakini bado anaye mtu anaye tu. Na ukiangalia hizi zote ni katika namna ya Allah tabaraka wa taala anavyotufunza adabu ya muamalati. Tuishi kwa kuheshimiana, tuishi kwa kuepuka vile vyanzo vya magombano. Ukiangalia hapa hizi lumaza, alhamsu wallamsi, hizi zote katika sababu za mifarakano kwenye jamii. Kama mtu apita alafu ukambeuia midomo au macho kuashiria fedhea kwake yeye, kama kuona atakuwa na urafiki hapo kwamba umepita alafu mtu kama akigeuka akikuona hawezi kuwa na imani na wewe tena. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anakata hii mizizi ya kuleta magombano na farakano kwenye jamii, watu wasiaibishane, watu wasibatizane majina ambayo ya mabaya, wanachukia wale wenye kuitwa. Bisa lismu lfusuq ba'da al-iman, na jina baya zaidi ni ufasiki baada ya mtu kuamini, mtu kuitwa fasik. Hii ni lakabu mbaya au jina baya kabisa. Hii imekuja kwa fi'il madhi lidhamm, bisa, jina baya kabisa kuitwa mtu al-fusuq, ni ufasiki baada ya iman, baada ya kuwa ni mu'min, baada ya imani ukamwita wewe fasik, wewe fasik. Hii lakabu mbaya sana kushinda lakabu zote, wakati tayari mtu ni mu'min. Tumeelewana? Bisa lismu al-fusuq, jina baya kabisa ni kuitwa mtu fasiki baada ya imani, baada ya kuamini. Waman lam yatub, na yeyote ambaye hakutubia akaacha kuaibisha wenzake, akaacha kubatiza majina wenzake, akaacha kudharau wenzake, asipotubu mtu yoyote katika hao, fa ulaika hum dhalimuna, hao watakuwa ni katika madhalimu. Waman lam yatub, ambaye hakutubia, fa ulaika hum dhalimun, hao watakuwa katika madhalimu. Imekuja kwa taukid kwa dhamiru fasli, fa ulaika humu dhalimun, msisitizo kwamba wao kwa hakika watakuwa ni madhalimu, kwa sababu unapomwaibisha ndugu yako umemdhulumu haki yake, umedhulumu heshima yake. Unapombatiza ndugu yako jina ambalo si jema kwake yake, umemdhulumu heshima yake. Unapomdharau ndugu yako Muislamu, umemdhulumu haki yake. Kwa hiyo Allah anasema kwa msisitizo kabisa, fa ulaika humu dhalimun, kwa hakika hao watakuwa ni madhalim, wamedhulumu wenzao. Allah atuhifadhi na hayo. Ay wa man lam yatub anil lamsi wat-tanabuz fa ulaika humu dhalimun Bitaridhi anfusihim lil'adhab, kwa kuiambatanisha nafsi zao kupata adhabu. Watakuwa wamejidhulumu wenyewe nafsi zao kuzipatisha adhabu, lakini pia watakuwa wamedhulumu a'radhi al-akharin, heshima za watu wengine. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni, enyi ambao mmeamini jiepusheni na nyingi katika dhana. Ay ibtaidu an tuhma watakhawun wa isaati dhann, jiepusheni na tuhma na dhana mbaya, lil ahli wan nas, kwa familia na kwa watu. Wa abbara bil kathiri liyahtata al-insanu fi kulli dhann, amezungumzia wingi kwa sababu ili mwanadamu apate kuelewa kila dhana, wala yusari fihi, na wala asiyafanye haraka katika kudhania dhania, bali yataamal wa yatahaqqaq, bali achunguze na afuatilie. Sio kila dhana tu wewe, kila jambo tu wewe unadhania dhania. Kabla ya kudhania kwanza tahaqqaq al-amr, tafuta uhakika wa jambo, kwa sababu dhana nyingi ni katika madhambi. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann, enyi mlioamini jiepusheni na wingi katika dhana. Inna ba'dha dhanni ithmun, hakika baadhi ya dhana ni dhambi. Yastahiqu sahibuhu al-uquba alayhi, mwenye kudhania dhania kwenye dhana hizo anastahiki kupata adhabu. Qala Umar radiyallahu ta'ala anhu, la tadhunanna bikalimatin kharajat min akhika almu'min illa khairan. Umar anasema usidhanie neno lolote lilotoka kwa ndugu yako muumini isipokuwa lidhanie khairi. Wa anta tajidu laha fil khairi mahmala, na wewe ulitafutie sehemu ya khairi neno hilo linalotoka kwa ndugu yako. Jitahidi hata kama walihisi kwamba neno lile sivyo, lakini jitahidi kulitafutia sehemu ya kulidhania kheri kuliko kila jambo unaliwekea tafsiri mbaya kwamba huenda ikawa huyu bwana alikusudia hivi katika shari. Litafutie sehemu njema, kama alivyosema Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Kwa sababu gani? Kwa sababu inna ba'dha dhanni ithmun, hakika baadhi ya dhana kupelekea dhambi. Maana yake unapodhania dhania unapata dhambi, unapata dhambi, kwa sababu dhana nyingi ni katika makosa. Wala tajassasu, na wala msichunguze aibu za watu. Ay la tabhathu an awrati almuslimin, msizitafute aibu za Waislamu. Wala tattabi'u ma'aibihim, wala msifuatilie aibu zao. Usiwe fundi kwa kutaka kila mmoja mjue aibu yake, sio hivi, kwa sababu na wewe zako zilikuwako zitapatikana, hazikosekana. Hakuna ambaye hana aibu, hayupo. Hakuna ambaye hana makosa, hayupo. Kwa hiyo kufuata fuata aibu za watu kwamba lazima umjue yule yuko vipi, kwa sababu ngoja mimi najifanya nitamsalimia kule kwake, nataka nikaangalia aishi vipi pale nyumbani kwake, nataka niende kule kazini kwake nikaone, je, kipindi cha swala ikifika itaswali yule au vipi? Yaani iradi tu jitie shughuli. Kwani wewe ni wakala wa Allah kufuatilia watu duniani? Simwache na Mola wake. Na hizi ni katika adabu ambazo Allah anafunza jamii hii kwamba ishi jamii hii katika ubora na maelewano. Lakini waenda unatafuta sababu ya kujatangaza umwaibishe mwenzio, kesho na kesho kutwa Allah naye atakuletea vigego wenzio nao wafuatilia aibu zako na ukosi.
Matokeo yake huyu itakuwa gombana na yule yule, umezushia hivi, umekwenda hivi, umekuja nyumbani kwangu, kumbe umefanya hivi, umekuja kazini kwangu, kumbe wewe, yaani yote hayo watafuta nini wewe? Wewe ndio unatoa thawabu mpaka utake watu wote wafuate unavyotaka wewe. Kama afuate atakuwa na Mola wake. Hizi ni sababu za magomvi katika jamii. Jamii nyingi zinaingia kwenye magomvi kwa sababu ya kuchunguzana chunguzana na umbea. Wataka wote wajue wanaishi vipi, wanakula vipi, wanalala wapi, wana nini, yote waumia nini wewe? Kwa hiyo Allah anafunga milango hiyo, anasema wala tajassasu, na wala msichunguze chunguze habari za watu. Wala yaghtab ba'dukum ba'dan, na wala isisengenye baadhi yenu kusengenya baadhi nyingine. Kawa vibaraza kazi hiyo kutwa kucha, yule kila siku hao wanakuacha, yule kila siku hivi na hivi, yule kila siku hivi. Wala yaghtab ba'dukum ba'dan, isisengenye baadhi yenu kusengenya wengine. Ay la yadhkuru ba'dukum ba'dan bisu, wasiwaseme wenzao kwa ubaya, fi ghaibatihi, wanapokuwa hawapo, mimma yakrahunahu, katika yale ambayo wanayachukia. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, atadiruna, aliwauliza maswahaba, atadiruna mal ghiba? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Mwajua maana kusengenya? Maswahaba wakamwambia Allah na mtume wake ndio wanajua. Mtume akamwambia dhikruka akhaka bima yakra, kusengenya ni kumtaja ndugu yako katika jambo ambalo analichukia, ni kumtaja ndugu wakati hayupo katika jambo ambalo angelikuwepo lingemchukiza, wewe kulitaja mbele za watu, hiyo ndio ghiba. Bwana mmoja akamuuliza Mtume, je, kama yale ninayomtaja nayo ni ya kweli? Mimi nilimsema mbele za watu kwamba kikojozi akojoa kitandani, lakini kweli yule akojoa kitandani ni mtu mzima, akojoa kitandani ni kweli? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama yale uliyomsengenya nayo ni ya kweli, basi umemsengenya, ndio kusengenya huko. Lakini yale uliyosema nayo kama ni ya urongo, fakad bahatahu, wewe umemzushia mtu huyo, umefanya jambo baya sana la kumzushia. Kwa hiyo hata kama ile jambo analo kweli ukamsengenya mbele za watu, maadamu mwenyewe angelisikia angechukia, huo ndio usengenyaji ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza na Allah tabaraka wa taala ametutahadharisha, wala yaghtab ba'dukum ba'dha, kwa sababu hayo mapigano na machafuko mengi yanaanzia kwenye kusengenyana sengenyana, magomvi, kuvunjika mahusiano ni katika mambo hayo. Hapendi mtu kwa kuwa fulani alikuwa na kundi lake akikusema na jambo kadha kadha kadha. Hakuna anapenda jambo hili, hakuna anapenda. Kwa hiyo tusivunje mahusiano yetu kwa sababu ya sifa mbaya hii ambayo imekuwa ni sifa imeenea katika jamii na katika familia. Waswahili wanasema ondoka usemwe. Wakiwa wanne, akiondoka mmoja atasema wale watatu. Tena watu wamekuwa kama majikondoo, mwenzao kaondoka, wamemsema, na yeye ataondoka atasema, lakini watu kawaida, maisha kawaida. Watabakia wawili nao watamsema yule watatu waliondoka. Sasa sijui wakibakia wawili, akiondoka mwingine sijui atazungumza nani. Sasa yule naye aringa, yule atasema peke yake. Kiangalia kile kinapokwenda miguu kama fagio, ili mradi ile sifa hiyo yapita tu. Maana hana kusengenya naye, sasa ajisemea mwenyewe tu, angalia vijiguu vile kama chelewa, sijui vijiguu kama nini, ili mradi tu watu ile sifa ya sengenya, kwa sababu iko kwenye midomo hivi imetanda, basi watu wafanye. Lakini jamani, ni jambo baya. Jamii zinaingia kwenye machafuko kwa sababu ya sifa hizi mbaya ambayo Allah ametahadharisha nazo. Lakini wanazuoni wamevua baadhi ya kusengenya, kama mtu amekwenda kuposa kwa mzee fulani, ataka binti yake, alafu yule mzee akataka tahaqququl amri kwa yule kijana. Mtume anasema idha atakum man tardhauna dinahu wa khulquhu fazawijuhu, akiwajieni mwanamume kuposa mabinti zenu akiwa na tabia njema na dini iliyonyooka, muozesheni. Limekuja barobaro nyumbani kwako, ulijui latokea wapi wala, lakini ukaambiwa bwana mzee fulani anajua vizuri huyu mtu. Ukienda kwa mzee fulani ukimuuliza kuhusu huyu kijana, atakwambia yote kwamba ana haki ya kumwozesha au hafai. Ukaondoka mguu mosi mguu pili mpaka kwa huyo mzee aliyoambiwa. Kufika umwambie, bwana, mimi kwangu kumekuja kijana fulani, mimi simjui, na yule kijana anataka binti yangu, na sisi tumelazimishwa kwamba tuozeshe watu wenye tabia njema na dini. Sasa yule barobaro amekuja na kanzu kweli na bagalashia, simjui, lakini wasemaje mzee? Umefanya vizuri sana mzee mwenzangu kuja kwangu. Yule hafai hata pesa mbili, yule kijana yule hafai hata pesa mbili kumuozesha binti yako yule. Ana kadha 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 kadha. Huko sio kusengenya, huko kunatoka kwenye dhambi ya kusengenya. Huko ni islahi baina nas, unatengeneza maslaha katika umma, kwa sababu kama jitu hili limepinda linachukua binti ya watu aliolelewa kwenye malezi bora, maana yake kizazi kinachotoka pale kitakuwa na songo mbingo, kizazi kitakuwa hakieleweki. Umenusuru wewe, unsuru akhaka dhaliman au madhuluman, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, mnusuru ndugu yako mwenye kudhulumu au mwenye kudhulumiwa. Huko sio kusengenya. Na mfano wa hayo mambo ambayo yanajenga mujtama wa Kiislamu ule ubora, na kama utaficha basi dhima itakuwa juu yako wewe. Lakini wapo wazee wanaulizia wachumba wa binti zao, hasa wachumba wakija na magari, wakija wamependeza, wakija wamesifiwa kwenye kazi sehemu fulani, hana haja kuuliza, kija basi akakijua. Utaulizwa ukaenda mchafu mchafu, ndio utaulizwa mtu mwenyewe kwa simuelewelewe huyu kanzu hajapiga pasi huyu, kofia pia imezidi kichwa, kofia imevaa yeye baada ya kuivaa kofia, lakini ataka binti yetu, hebu muulizie huyu mtu watu mwelewelewe huyu, hapo utauliziwa wewe. Lakini umeenda smart, umesimamisha sijui Prado kwa nje sijui nini, watu watia mkono gizani, potelea mbali, mtu alikuwa ndio hivyo hivyo. Kahatibi al-layli, kama mkotaji kuni usiku. Maana aweza kaokota kuni au akaokota nyoka. Kahatibi layli. Allah kunusuru. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, na wala isisengenye baadhi yenu kuwasengenya baadhi wengine. Ayuhibbu ahadukum, je, anapenda mmoja wenu ayakula lahma akhihi maitan, kuila nyama ya nduguye aliyokufa. Yupo anapenda kula nyama ya nduguye aliyokufa? Ndugu yako mapendana, amekufa, baada ya kufa wewe hutaki kumzika, wasema acheni hizi nyama zake kule. Kuna anaweza kufanya hivyo? Hapa pana tashbihi, maana yake imekuja kwa istifhamu lilinkari, maana yake la yuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita, hapendi yoyote katika nyinyi kula nyama ya ndugu yake aliyokufa.
Fakarihtumuhu, mnalichukia jambo hilo. Vivyo hivyo basi chukieni kuwasengenya ndugu zenu, vivyo hivyo chukieni kuwasengenya Waislamu wenzenu. Kama mnavyochukia kula nyama za mfu katika ndugu zenu, hivyo hivyo chukieni kula nyama na kuwasengenya ndugu zenu katika imani. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu, hivi anapenda mmoja wenu kula nyama ya nduguye mfu? Fakarihtumuhu, ni wenye kulichukia jambo hilo. Wattaqullaha, basi mwogopeni Allah. Inna Allaha tawwabun, hakika Allah ni mwingi wa kukubali toba, rahimu, na mwingi wa kurehemu. Mwogopeni Allah katika hayo na yale mliyofanya katika kusengenya. Mlete toba, mlete istighfari, kwa sababu ni dhambi ambazo zimechukua nafasi kubwa katika jamii zetu, dhambi za kusengenya. Mpaka misikitini watu wanasengenya, ni kusemana kusemana. Ai fakama takrahuna hadha tab'an fa aqriru al-ghaiba shar'an, chukieni kusengenya kisheria. Fa inna uqubataha ashaddu min hadha, kwa sababu adhabu ya kusengenya ni kali kuliko kula nyama ya mfu. Shabaha ta'ala al-ghaiba bi akli lahmi al-akh hala kaunihi maita, Allah amefananisha kusengenya, amekufananisha na kula nyama ya ndugu hali ya kuwa amekufa. Wa idha kana al-insanu yakrahu lahma al-insan, na ikiwa mwanadamu anachukia kula nyama ya mwanadamu mwenziwe, fadlan an kaunihi akhan, ukiachilia mbali kwamba huyo mwanadamu ni nduguye, wa fadlan an kaunihi maitan, na ukiachilia mbali kwamba huyo aliyomla ni mfu, wajaba alayhi an yakra al-ghaiba, hivyo hivyo inapasa yeye kuchukia kusengenya, bimithli hadhihi alkaraha au ashad, kama anachukia kula nyama ya mfu au zaidi achukie. Unapotaka kusengenya lete adhkari. Unapotaka kusengenya mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana? Yaani ukifikiria hivyo wewe lete katika kheri, ili tasuddu masaddahu, uzibe ile sehemu ambayo ulikuwa unataka uteleze, isiwe ni kawaida kwamba watu wanapokutana basi sifa kubwa ni hiyo ya kusema wengineo. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allah atqakum. Enyi watu, imekuja kitabu liljamii. Enyi watu, inna khalaqnakum, hakika sisi tumewaumbeni, min dhakarin wa untha, min dhakarin wa untha, kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Nakratun liifadati al-ifrad, ay min dhakarin wahidin wa untha wahidatin, tumewaombeni kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja ambaye ni Adam alayhi salatu wassalam na Hawa. Hawa wawili ndio masdari nafsi, ndiyo chanzo cha uzao unauona katika ulimwengu wote. Kullukum min Adam wa Adam min turab, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyote nyinyi mmetokana na uzao wa Adam na Adam naye ametokana na udongo. La fadla bainakum illa bitaqwa, hakuna ubora kwenye nyinyi isipokuwa katika uchamungu. Kwenye riwaya nyingine, la fadla baina al-arabi wal ajami wala al-ajami wala ala al-arabi illa bitaqwa. Mweupe si bora kwa mweusi wala mweusi si bora kwa mweupe, isipokuwa ubora ni katika uchamungu. Daraja ya uchamungu ndiyo daraja inayokupa mtu usharifu. Kama huyu ni sharifu, ni mcha Mungu. Tumeona chengine chochote kama imekosekana ucha Mungu, mtu huyo si sharifu, sio sharifu. Sharifu ni yule ambaye nafsi yake ina alaka kawiya bainahu wa baina rabbihi, au masharifu ambao hawana alaka na Allah, haya madoido tu, madoido tu ya kutisha watu. Umeona? Madoido tu ya kutisha watu. Usharifu ni ucha Mungu. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Ukiwa na ucha Mungu una alaka na Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuelezea hadithi Qudsi alisema Allah tabaraka wa taala anasema, wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in uhibbuhu mimma aftaradtuhu alayhi wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi. Mja wangu hakuna kitu ambacho anajikurubisha kwangu mimi nakipenda sana kama vile nilivyomfaradhishia swala za faradhi, saumu ya faradhi, haji ya faradhi, zaka ya faradhi. Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, vitu vya faradhi mja anapovifanya mimi vinanipendeza sana. Tena hata wachakua mja wangu anajikurubisha kwangu kwa kufanya vitu vya sunna baada ya faradhi, hata uhibba, mpaka upelekea mimi nampenda moja kwa moja. Napompenda, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, mimi Allah nawa ni sikio lake la kusikizia, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na jicho lake la kuonea, wa yadahu allati yabtishu biha, na mkono wake wa kushikia, wa rijlahu allati yamshi biha, na mguu wake wa kutembelea. Anaponitaka msaada namsaidia, anapotaka ulinzi kwangu mimi namlinda. Huyu ndio sharifu, huyu ndio sharifu. Amejipendekeza kwa Allah mpaka Allah yale anayotamani mja wake Allah anayatia taufiki, ndio usharifu huu. Lakini ule wakina Abu Lahabi, ule wakina Abu Jahali, kwamba nasaba tu basi ndio iwe hiyo, mimi sharifu kwa sababu hii, na hakuna hiyo, hakuna hiyo. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, sisi tumewaumbeni kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, waja'alnakum shu'uba, na tukawafanyeni mataifa mbalimbali, tukawafanyeni mataifa mbalimbali. Na watu wa tarehe wanazungumzia ueneaji wa wanadamu ulianza pale wakati wa safina ya Nuhu ilipotia nanga. Nuhu watoto wake ndio waliosambaza, wao walienda mashariki, wale mwingine akaenda magharibi, mwingine kizazi kikaanza hapo kusambaza. Wallahu a'lam, wanasema ndio asili ya mataifa yalipoanza, kwa sababu kutoka Adam mpaka Nuhu kulipita kama karne 10, kama anavyosema Ibn Abbas, kana nasu ummatan wahidatan fab'atha Allahu an-nabiyyin mubashirin wa mundhirin wa anzala ma'ahum al-kitaba bil-haqq. Ni karne 10, karibia miaka mingapi? 1000 baina ya Adam wa Nuhu. Wallahu a'lam. Nuhu alipookolewa na jahazi lile, Nafsi za kikafiri zote ziliuawa. Allah tabaraka wa taala nafsi za imani zote akazipandisha kwenye safina ya Nuhu. Miongoni mwa waliokufa katika nafsi za ukafiri ni mtoto wa Nuhu. Waqala ya bunayya irkab ma'ana wala takun ma'al kafirin qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma'. Tapanda kwenye mlima. Baba alimwambia mwanawe panda, nafsi ya kikafiri asema sipandi, jabali nitapanda, mlima mkubwa nitapanda. Baba alimwambia mwanawe leo hakuna wa kuokoka ambaye hatakuwa kwenye jahazi. Wahala bainahum al-mawju fakana min al-mughraqin. Mazungumzo yakakatishwa yale na mawimbi, ikaja wingu kubwa likakatisha mazungumzo ya baba na mwana, mtoto akazama kwenye maji na maji. Jahazi likaendelea na safari, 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 safari mpaka lilipofika kwenye mlima likasimama. Allah tabaraka wa taala akaiambia ardhi, wa qulna waqila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama aqli'i wa ghidha al-ma' wa qudiya al-amr wastawat 'ala al-judi. Allah akaiambia maji msitoke tena ardhi, ardhi kunywa maji yote ya ulimwengu. Ardhi ikawa inakunywa maji yale. Ya samaa aqli'i, sababu mbingu wewe zuia mvua isinyeshe. Mbingu ikazuia mvua, maji yakaingia ardhini, yakaingia ardhini mpaka ardhi ikabakia kavu. Jahazi ile ikasimama, maisha ndipo yakaanza, maisha yakaanza upya. Ndio hapo sasa shuuban wa qabaila ibtadaat, mataifa hapo na makabila sasa ndio yalipokuja, kwa sababu wale waliokwenda zao kule walikuwa na utaifa wao na mwelekeo wao, wale wa kule walikuwa na kabila lao. Vyote hivi ni Allah tabaraka wa taala ndiye aliyoleta. Lugha hizi ni Allah. Allah fundi sana lugha hizi, ulimi huo huo, lakini ukiupindisha hivi ni Kisambaa, ukiurudisha hivi ni Kibondei, ukipeleka hivi ni Kiingereza, ukirudisha hivi ni Kiarabu. Ni Allah huyo, wala sio fundi wako. Yeye mwenyewe anasema waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, tukawafanyeni nyinyi mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali ili mpate kujuana tu. Sio ubora kwamba taifa fulani ni bora kuliko taifa jingine, kabila fulani ni bora kuliko kabila jingine. Hakuna hilo, hakuna. Makabila haya yamewekwa, utaifa huu umewekwa kwa sababu litaarafu, watu wapate kujuana kwamba hawa ni jinsia fulani, hawa ni jamii fulani, hawa ni watu fulani. Ni moja ya hikma za Allah tabaraka wa taala kutaka maisha yaende mepesi kwa walimwengu, wala sio kwamba kabila lako ni bora kuliko kabila la mwenzio, ni kujidanganya. Wala si kwamba taifa lako ni bora kuliko taifa la mwenzio, ni kujidanganya. Allah anamalizia mbele anasema inna akramakum inda Allah atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah ni yule mcha Mungu zaidi wenu. Kila unapozidi kucha Mungu ndo wazidi kuwa bora kuwashinda wenzio. Sio kwamba ukiwa na watoto wengi ndio wewe umeshinda wenzio ubora, ukiwa na pesa nyingi wewe ndio umeshinda wenzio ubora, ukiwa na elimu nyingi sio kwamba wewe ndio bora. Ucha Mungu, ucha Mungu, mahusiano yako na Allah ndiyo yatakayokuweka kwenye ubora na usharifu, na kutokuwa na mahusiano wewe na Allah ndiyo kutakapokuweka kwenye utwevu, hata ukiwa na mali, ukiwa na watoto, ukiwa na mali aina ya nini, madamu huna mahusiano mema na Allah tabaraka wa taala, wewe si bora, hata wewe wamiliki dunia na vilivyomo. Ucha Mungu sifa kubwa sana. Alaika bitaqwa Allahi fi kulli hali wala tatruk taqwa ittikalan ala an-nasab faqad rafa'a al-islam Salman Farisi wa qad wada'a al-kufru an-nasiba Aba Lahab. Lazima tujitahidi mahusiano yetu yawe mazuri na Allah, ndio tutakuwa bora. Mahusiano yetu yawe mazuri na Muumba wetu, Ubora uko huko. Simama usiku kutengeneza mahusiano yako na Mola wako. Funga mchana kwa kutengeneza mahusiano yako na Mola wako. Toa sadaka kwa wingi utengeneze mahusiano yako na Mola wako. Utaupata ubora. Utaupata ubora. Utaupata usharifu. Lakini kinyume chake kwamba basi tu kwa sababu na mali, kwa sababu na ilmu, kwa sababu na watoto, kwa sababu na nafasi, hilo sio bora. Hilo sio bora mbele ya Allah. Kama una ucha Mungu, yote hayo ni takataka, utwami dunia. Hizo ni takataka tu za dunia zote, ima zitakuacha au utaziacha, ima utaziacha au zitakuacha. Lakini ubora unaokuwa nao, mahusiano yako bora na Mola wako unaokuwa nayo, unaambatana nayo hapa duniani, kaburini kwako na akhera. Ubora wako wote unaenda nao, kwa sababu ulimfurahisha na ulimpendezesha Mola wako tabaraka wa taala. Inna akramakum inda Allahi atqakum, bora wenu mbele ya Allah ni yule mcha Mungu wenu zaidi. Inna Allaha alimun khabir, hakika Allah yeye ni mjuzi na ni mwenye habari, anayajua ujuzi wake, anayajua yote. Wala msidanganye mkaekti ucha Mungu. Allah anajua mkweli nani na mdanganyifu nani. Kama umeingia kwenye mahusiano na Allah tabaraka wa taala, ingia moja kwa moja, udkhulu fi silmi kafa, ingia moja kwa moja, sio mguu ndani mguu nje. Leo kwa hivi, kesho umerudi huku. Ingia, tafute ubora kwa Mola wako. Inna Allaha alim, hakika Allah yeye ni mjuzi mno, khabiru, na mwenye habari sana za waja wake. Anazijua habari, anajua hali zao, anajua ukweli wao na mengineyo. Qalat al-a'rabu amanna, walisema mabedui tumeamini. Qul, sema Muhammad, lam tu'minu, hamjakuamini nyinyi, walakin, lakini, qulu, semeni, aslamna, tumesilimu, tumekuwa Waislamu. Hamjakuwa waumini, mmekuwa Waislamu tu. Walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum, na bado haijaingia imani katika nyoyo zenu. Mmesilimu kweli, mmepiga shahada nyinyi, lakini imani za sawasawa hazijaingia katika nafsi zenu na nyoyo zenu. Hapa unazuoni mfanya istinbati kwamba maratibu islam thalatha, maratibu dini thalatha. Al-awwal al-islam, daraja za dini ziko tatu. Daraja ya kwanza ni Uislamu. Daraja ya kwanza ni Uislamu, na ndio hapa aya hii Allah anasema qul lam tu'minu, sema hamjaamini, maana yake hamjakuwa waumini nyinyi, walakin qulu aslamna, lakini semeni kwamba tumesilimu, tumekuwa Waislamu, hamjakuwa waumini. Kwa hiyo daraja ya kwanza ni mtu kuwa Muislamu, ambayo Uislamu funguo yake ni kutamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Huu ni ufunguo wa mtu kuwa Muislamu, akakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi kwamba hapana mola wa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mjumbe wake. Daraja ya pili ya dini ni al-iman, mtu kuwa mu'min. Daraja ya tatu katika dini ni muhsin, mtu kuwa muhsin, al-ihsan. Na ukiangalia haya maratibu dini thalatha utayaona yamekuja kwenye hadithi aliyopokea Umar bin Khattab, hadithi ndefu. Kunna julusan inda Rasulillah dhata yaumi itala alaina rajulun shadidu bayadi thiyab shadidu sawadi sha'r. Hadithi Jibril kama mashuhuri ilivyoitwa. Jibril alikuja kwa sura ya kibinadamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yametajwa haya maratibu matatu, daraja tatu za dini Al-Islam, al-iman na al-ihsan. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya muslim na mu'min. Ni ipi daraja kubwa katika hizo? Mtu kuwa muslim au kuwa mu'min? Daraja kubwa ni ipi? Mu'min. Maana yake fa kullu mu'minin muslimun wa laysa kullu muslimin mu'min. Kila mu'min ni Muislamu na sio kila Muislamu ni mu'min. Na tunaona huko majumbani mwetu kuna mijumba ya Waislamu humu, mchana kutwa ni madisko humo na makanda ya ovyo ovyo, madude. Hawa si waumini, hawa ni Waislamu. Swala hamna, swala vikutukutu wengine, maharusi yao na makafiri ni baba mmoja mama tofauti. Wewe angalia maharusi yao Waislamu, alafu kaangalie maharusi ya kina Patrick, alafu niambie kuna tofauti gani? Wewe tafuta, angalia harusi za hao kina Patrick na kina Angelina, alafu jiangalie na harusi za kina Mangome na kina Manjama, ujeone kuna tofauti gani? Kule kuna mjitarumbeta na huku kuna majitarumbeta na majingoma. Kule watu wamwenyuka na huku watu wamwenyuka, ngoma draw. Sasa hawa si waumini hawa. Hawa ala alaqali kwa Waislamu kwa sababu wanatafuta shahada, wallahu a'lam. Lakini waweza wakaenda mbali zaidi kama watakuwa wameacha hata hizo shahada na yale ya kutambulisha Uislamu. Allah atuhifadhi jamii zetu. Mu'min ana tofauti kubwa na Muislamu. Watu wengi, majumba mengi humu ya Waislamu, lakini si waumini, na ni hatari kubwa, hatari kubwa sana. Lazima tuwe waumini, tuyaamini yale yaliyokuja kutoka kwa Allah na tuyasimamie, na aliyoyafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam tuyaamini na kuyatekeleza, ndio tutakuwa waumini, ndio tutakuwa waumini. Lakini kutamka shahada tu na kujibebesha majina mazuri tu, mimi naitwa Abdurrauf, mimi naitwa Abdurrahman, itoshe tu, lakini huna chochote unachofanya katika dini, bado jina halikusaidia. Jina lako uzuri wake halikusaidia. Kuna makafiri walikuwa na majina mazuri kupita hata majina yetu haya, lakini wako motoni na majina yao mazuri hayasaidii chochote. Lazima jamii za Kiislamu zibadilike, zitoke kwenye Uislamu sasa ziende kwenye imani kwa vitendo. Lakini kama tuona twashindwa na makafiri katika sherehe zao na sisi tuwaigize, basi tutasota sana na tutakuwa na adhabu kubwa na mbele ya Allah atuhifadhi na haya. Kwa hiyo Allah anamwambia mtume wake, kul, sema kuwajibu hao mabedui, lam tu'minu, hamjakuamini, walakin qulu, lakini semeni, aslamna, kwamba tumesilimu. Walamma yadkhul al-iman fi qulubikum, na wala bado haijaingia imani katika nyoyo zenu. Wa in tuti'u Allaha wa rasulahu, na kama mtamtii Allah na mtume wake, la yalitkum min a'malikum shay'a, Allah hatawapunguzia chochote kwenye amali zenu mkimtii Allah na mtume wake. Mkimtii Allah na mtume wake vipi? Maana yake mkasimamia yale ya imani. Sherehe zetu sisi tutaendana na mtume alivyofundisha sherehe kwenye Uislamu. Mazishi yetu sisi tutasimamia mazishi yale aliyofundisha mtume katika Uislamu. Maisha yetu tutaishi kama mtume alivyofundisha katika Uislamu. Mkitii hivyo kwa kumtii Allah na mtume wake, Allah anasema la yalitkum, hatawapunguzieni min a'malikum shay'an, chochote katika amali zenu. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah yeye ni msamehevu na ni mrehemevu, mwingi wa kurehemu na kusamehe. Kama yupo alioteleza, basi aachane na hayo, arudi katika mstari. Innamal mu'minuna alladhina amanu. Sasa sifa za waumini zatajwa.
Mabedui wale sasa waliambiwa nyinyi hamjaamini, nyinyi mmesilimu. Ukitaka kwa waumini, sikilizeni sifa zenu. Innamal mu'minuna, hakika si nyinginelo waumini, alladhina amanu billah, ni wale ambao wamemwamini Allah wa rasulihi, na mtume wake, thumma lam yartabu, kisha wasibabaike, wasipate shaka katika hilo. Sio kwamba mimi nimemwamini Allah na mtume wake, lakini unapoambiwa Allah amefundisha hivi na mtume hivi, sasa kwani kuna tatizo gani nifanye hivi? Hiyo ni shaka, imani yako haiko sawa. Simama pale aliposimama Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapo imani yako itakuwa haina shaka ndani yako. Lakini mtume amefanya hivi, wewe wafanya hivi, maana yake umetilia shaka yale aliyowafundisha Mtume. Kwa hiyo sio muumini wewe, ujapokuwa muumini. Thumma lam yartabu, piga mstari hapo, kisha wasiwe na shaka katika imani zao za kumwamini Allah na mtume wake. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim, wakapigana jihadi kwa mali zao na nafsi zao, fi sabilillah, katika njia ya Allah. Ulaika humus sadiqun, hao kwa hakika ndio wa kweli, hao kwa hakika ndio wa kweli. Kuja kwa taukidi. Qul atu'allimuna Allaha bidinikum, sema kuambia, je, mnamfundisha Allah dini yenu? Mnamfundisha Allah dini yenu? Maana wasema amanna. Wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardh, na Allah yeye anayajua yaliyomo mbinguni na yaliyomo ardhini. Hata imani zenu anazijua vilivyo, maisha yenu anayajua vizuri. Hakuna haja ya kusema amanna, yani kama mwamfundisha Allah. Allah anajua, hata usiposema amanna, Allah anajua yule muumini, yule muumini, hata usiposema. Mabedui hawa wanafanywa radi hapa. Waqalat al-a'rab amanna, walikuja wakasema tumeamini, jifakharisha. Kwa hiyo Allah anamwambia qul atu'allimuna Allah bidinikum, sema kuambia, je, mnamfundisha Allah, mnamfundisha Allah dini yenu kwa kule kusema tumeamini? Wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma